Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Yeye alikuwa anakuja katika mapokezi yake, wale waliokuwa wamejiandaa kupokea sasa ikawa ni fujo, ikawa sio mapokezi, amekosa njia ya kupita, na watu walivyo wengi, ikaonekana kama vile usiwaamini watu wote, kwa wote ni wazuri. Kwa hiyo kilichofanyika pale, palipigwa mabomu, watu wakasambaa, akasindikizwa mpaka sehemu ya uwanja wa mkutano.
Okay, labda pengine kamanda, mmetumia mabomu mangapi kusambaratisha watu ambao pengine huenda walikuwa sio wazuri kwenye huo msafara au walivyokuwa wamejikusanya?
Bwana, hapajatumika mabomu mengi bana, hapajatumika bomu, milio iliyokuwa inasikika ilikuwa ni milio imesikia milio kama minne hivi, mabomu yanapigwa juu. Sasa mpaka sasa hivi kama kulikuwa kuna taarifa ya mtu amepata madhara ingejulikana. Ni hapo hapo akapita na akaenda uwanjani bila kupiga mabomu, hata uwezekano wa kupita usingekuwepo. Amepita akasindikizwa akapelekwa uwanjani.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.